Rafah, Gaza. Eneo hili lipo mpakani mwa Palestina na Misri.
I can't do anything. See all of this. What do you expect me to do? Fix it? I'm only 10. I can't even do anything in this war. I just want to be a doctor or anything to help my people, but I can't.
Mashambulio ya mabomu ya namna hii yamekuwa ni sehemu ya maisha ya Wapalestina. Mioyo ya wengi inasononeka, mioyo ya wengi inalia na Wapalestina. Yako wapi mapenzi ya Waislamu? Uko wapi udugu wa Kiislamu? Hivi ndivyo wengi hujiuliza wasiamini kile wanachokiona Gaza. Wengine huenda mbali zaidi na wakakaribia kukufuru kwa kuuliza, Allah, uko wapi wetu mlezi? Mwenyeji alimkaribisha mgeni sebuleni, ila Hamad mgeni amepitiliza hadi chumbani, na sasa mgeni anamswaga mwenyeji akidai nyumba ni yake. Mgeni amekuwa na nguvu mpaka mwenyeji anaomba suluhu wapatane ili waishi pamoja.
Usitamani kutamani Mayahudi na Waislamu wawe kitu kimoja ni kutamani Qur'ani iwe urongo. Sijui umenifahamu hapa? Kutamani Mayahudi na waumini wawe kitu kimoja, yani mazayuni hawa wanaopiga watu, mazayuni na waumini wawe kitu kimoja ni kutamani Qur'ani iwe ni maneno ya urongo, na haiwezekani. Kwa sababu Qur'ani inatuambia siku zote mazayuni watakuwa kazi yao ni kuwa against kwa waumini. Sasa kila wa Mayahudi wakikithirisha uzayuni wao juu ya waumini ni kila kututhibitishia sisi ambao kwamba twaiamini Qur'ani kwamba kweli Qur'ani maneno ya kweli na hayabadiliki.
Hapa ni mtaani Gaza, kifaru chenye silaha nzito kikipita, na haya ndiyo matokeo ya kazi ya mahodari hawa. Wanaomjua Allah Jalla waala, hila na vitimbi vya Wazayuni kamwe haviwanyime usingizi. Unajua kwa nini? Kwa kuwa wanajua mwisho wa mbio zao za sakafuni. Qur'ani haijaacha kitu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashatuelezea kwamba itakuja jina bihim lafifa, na mimi ninao klipu nimezizungumzia kwa urefu historia ya Mayahudi na wakati gani Mayahudi. Mwenyezi Mungu asema ikija huno wakati ambao kwamba yatakiwa Mayahudi sasa ndio wakati wao umekwisha, Mazayuni, jina bihim lafifa, tutawakusanya karibu, wawe karibu karibu. Manake kila nchi itawakataa, kila nchi itakuwa yaogopa kukaa na Mzayuni. Itabidi Wazayuni wakimbilie eneo wanalolidai ni lao. Wakishakukimbilia eneo ambao wanaonidai ni lao, maana kuna habari nyingine hatufai kuzizungumza kama tunawakumbusha kwamba wanapoona Mayahudi sasa wanajitokeza kutengeneza chama, kutengeneza organization, ni alama kutusahilishia sisi Waislamu, siku ikifika wakati ya kurudisha pigo, tutawapata kwa mahala rahisi sana. Mfano, yule anayefuga mbuzi au kondoo huwa ana jibwa, anajibwa. Haimaanishi ule jibwa ni muhimu kushinda ule kondoo. Lakini inamaanisha ule jibwa ndio anaowabakisha wale kondoo wende kwenye kula na kurudi, wakiwa kondoo akikimbia yule anamrudisha kwenye. Sasa ni kama sisi Waislamu tumekimbia kwenye dini, Mungu ametuletea hawa mazayuni ndio mbwa wetu watuweze kutuweka tuwe kitu kimoja. Sasa yule kondoo anaojiona kwamba kweli mimi niko mbali na wenzangu nastahiki kurudi, huyo ndo kondoo ana akili. Lakini yule anaona mimi bado wenzake wanafanyiwa hatamani, wenzake wanafanyiwa haumii, wenzake hajali, huyo ni kondoo, mwisho atakwenda kuuliwa na wanyama hatari porini.
Lakini yule anamuona mbwa amekuja, amerudi kwenye grupu. Ndio hawa Mayahudi. Sasa Mayahudi Mazayuni hawa Mungu amewajalia kuwapa time kusudi ili wapate kutengeneza destination yao iwe ni rahisi kwetu sisi kujua wako wapi, wana organization gani na gani. Lakini mimi nina hakika one day itafika hiyo siku. Sawa mimi niko hai, sawa wewe uko hai, sawa hatuko hai, lakini kama waamini kwamba Qur'ani ni maneno ya kweli, amini iko siku utaamka na uambiwe leo Mayahudi wajitaka hawajipati. 100% au million percent Israeli itashindwa tena bila wasiwasi. How, vipi, kwa njia gani? Na wao wanakubali kwamba kwenye vitabu, wakati Waislamu watakapokuwa swala yetu ya alfajiri tunavyoswali msikitini ni kama swala yetu ya Ijumaa, Israeli yeye mwenyewe atakuja kutuambia shikeni wenyewe Baitul Muqaddas yenu. Na hii imo ndani ya Qur'ani. Labda mimi nina wasiwasi na Qur'ani, labda mimi niwe na shaka na Qur'ani, na mimi kila nikiona Israeli inapiga Waislamu yazidi kunizidishia imani kwamba Qur'ani yangu ni kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wala tajidannahum ashadda nnasi adawatan, latajidanna ashadda nnasi adawatan, utawakuta wale ambao ni maadui sana, lilladhina amanu alyahud, kwa wale walioamini ni Mayahudi. Pweza hujichoma yeye mwenyewe, ile hasira akajikusanyia makaa yeye mwenyewe. Kuna aya Mwenyezi Mungu asema kwamba tukitaka kiangamiza kitongoji chochote au familia yoyote au jamii yoyote, kuna wale magwiji, wale mataikun, tunawaamrisha wafanye mabaya, tunawaamrisha wafanye maovu, tunawaamrisha wamsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu baada yake hapo tuna na watu wanawasapoti. Ujue ni ishara hii, unapoona ubaya umekithiri na watu wanawasapoti, kila mmoja anaona, mpaka Waarabu wanawasapoti Mazayuni, jua tu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itafika wakati Mwenyezi Mungu kutaka kuonesha khalas, sasa hakuna tena nafasi, wale wabaya wabakini wabaya, hakuna time tena ya kujibadilisha, na wale wazuri wabakini wazuri. Na ndiyo time hii. Ukiona mtu anaunga uzayuni, jue Mungu amempenda, yani amependa ajulikane ukweli wake, kwamba wewe siku zote ukiona hii ndo nchi inatetea tauhidi, hii ndo nchi inatetea Uislamu, hii ndio nchi la tauhidi haikutetewa na nchi, imetetewa na wananchi. Na dalili nchi si ya tauhidi. Siangalie wewe leo, kwa nini wenzao wanauawa, wananyanyaswa, wanapigwa, hawana habari.
Punda alikosa pembe akapewa masikio, alipolia choyo akaongezewa mlio. Hiko ndicho kilichomponza punda. Sasa nikuulize, unajua kitakachomponza Israeli sasa? Hadi wakati mwingine, mimi ni Salma Mzungu.